Chanzo cha sisi kuanzia kuchukua majukumu ambayo si yetu yalianzia pale kuna watu ambapo wanakuwa katika ile relationship inapoanza. Wewe msichana umejaliwa kufanya kazi yako, unakutana na mwanamume ameanza kukutongoza, wewe ndio wa kwanza wataka kuchukua majukumu. Hata unapokutana naye, wewe kitu cha kwanza wataka kumvisha, wewe ndio wataka kumnunulia soksi, wataka kumnunulia vesti, wataka kumnunulia kiatu, shati. Mambo mengine hata hujawahi kufanyia mzazi wako, hujawahi kufanyia mjombako labda aliyekufundisha, hujawahi kufanyia ile ambayo tunaita the close people who are there for you, hata ndugu yako. Lakini unapokutana na mwanamume ambaye pia na yeye ni watu ambao ni makamu, mnaanza kutongozana, mna urafiki unaanza kutaka kujengwa, wewe ndo unachukua ile compass sasa, unachora yale mahusiano vile atakavyoenda. Nimesema hapo awali, sio lazima uwe katika mahusiano yale ambayo ni lazima uonekaniwe kuwa uko nayo. Kama hayajakuja, hayajakupata, ngojea, na yasipokupata pia tulia. Hizi rada ambazo tunachukua kupeleka wanaume mbio kwa yale majukumu ambayo tunataka sisi, kwa sababu labda you can afford them, unajiweza. Wewe haukuumbwa hivyo. Wewe uliumbwa uwe msaidizi.